Kati ya Simba na Yanga kwa mchezo ambao umeucheza hapa, nani wakali? Nisikie sauti zenu.
Simba!
Mtazamaji wa Simamia TV, katika siku ya leo tumekuja katika uwanja wa Kabanga, ni katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambapo huku kunapatikana vipaji mbalimbali, na moja kati ya vipaji ambao wetu wenye vipaji ambao tunaweza kuzungumza nao ni watoto ambao wana vipaji vya kucheza mpira wa miguu, na hapa niko nao, lakini pia nitapiga nao stori mbili tatu, kwa sababu tumekuta wanacheza mpira wa kutengeneza wao wenyewe, sio ule mpira wa ngozi ambao tumezoea kuona au ule mpira ambao wanaucheza au watu wazima kwenye vilabu mbalimbali. Hapana, bali ni mpira ambao wametengeneza wao wenyewe. Watatuambia wanatengeneza kwa kutumia nini, lakini pia wanajisikiaje wanapokuwa wanacheza huo mpira. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Ali.
Ali nani?
Juma.
Unaishi wapi?
Naishi Kabanga.
Tumewakuta hapa mnaendelea kucheza mpira. Hivyo mpira mnauitaje?
Ndio.
Mnauitaje jina, yani unaitwaje huo mpira?
Unaitwa Kalele.
Kalele.
Eh.
Hicho ni Kiangaza au Kiswahili?
Kiangaza.
Kiangaza. Kwa Kiswahili?
Mpira.
Mpira sawa. Yaani lakini si kuna ule mpira wa mifuko. Unaitwa nani kwanza?
Samuel Blesson.
Hivi unaweza ukatuambia labda process za kutengeneza huo mpira huwa zikoje? Yaani ili uanze kutengeneza huo mpira unatakiwa uwe na nini, ukusanye nini, afu ndo uanze kuutengeneza?
Unakusanya mifuko afu ndio unafunga na kamba.
Mifuko ipi ambayo inahitajika?
Mifuko yoyote.
Ambayo inakuwa na material gani, kama ya plastiki au yanakuwa ya nailoni au namna gani?
Asu ya plastiki.
Hebu kwanza ulete huo mpira ushike bwana, tuone vizuri pia mtazamaji auone. Hebu ushike vizuri, tuelekeze sasa. Tuashumu sasa ndo umeanza kukusanya, unaanza kukusanya hizi nailoni, si ndio?
Ndio.
Baada ya kuzikusanya unafanyaje?
Unatafuta kamba.
Kamba za aina gani ambazo unatafuta?
Kamba za aina yoyote.
Baada ya kutafuta sasa hizo kamba unafanyaje?
Afu ndio unaanza kubanga.
Unabanga. Yaani sasa kubanga hiyo ni Kiswahili, mbona inafanana kama kabanga?
Yule kule mwingine yuko na ubanga.
Mtazamaji, hebu tusogee hapa tuone kuna mtu ambaye anatengeneza mpira sasa hivi. Kuna mtu anatengeneza mpira. Dogo, sisi tunataka tuangalie unavyotengeneza huo mpira. Tuone unavyotengeneza mpira.
Sogea hapo.
Dogo, mambo vipi?
Pisheni, pisheni hapo.
Mambo vipi dogo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mwita.
Mwita nani? Mbona unaitwa jina moja tu?
Mwita Juma.
Mwita Juma. Hapa unachokifanya ni nini? Yani tunaona hapa una manailoni kama haya, lakini pia tunaona unaendelea kukunja kamba, unafunga, unafanyaje? Ila sisi hatuelewi. Unafanya nini hapa?
Natengeneza mpira.
Unatengeneza mpira?
Ndio.
Hivi mpira unaitwaje?
Kilele.
Kilele. Kilele hiyo ni kiangaza au ndo Kiswahili ndo jina lake?
Ah, ndio kiangaza.
Kiswahili chake?
Mpira.
Lakini sasa hata ule mpira wa ngozi pia ni mpira, lakini tunauita mpira wa ngozi. Sasa huu ni mpira ambao tunaona pia unatengenezwa kwa kutumia manailoni kama haya. Hauna jina la Kiswahili au ndo mnaita kwa jina la kiasili tu hivyo?
Ndio.
Kwanza process za kuyapata haya manailoni unayapataje, lakini pia nani aliyekufundisha kutengeneza mpira kama huu?
Alionifundisha huyu Muba.
Huyu. Unaitwa nani dogo?
Mubashir Yusuf.
Mubashir Yusuf. Usiondoke, bado tunaendelea kupiga, usiondoke, ehe. Wewe ndo mwalimu wa kumfundisha kutengeneza huu mpira.
Ndio.
Ehe, hebu tuambie na wewe nani aliyekufundisha sasa kutengeneza huu mpira?
Aliyonifundisha ni yaka hapa.
Kwa hiyo mnafundishana tu, mnafundishana, okay. Mnapokuwa sasa nataka niwaulize. Wote si mnacheza huu mpira? Wote mnajua kucheza huu mpira. Hivi mnapokuwa mnaucheza huu mpira huwa mnajisikiaje? Nikianza na huyu ambaye nilianza naye mwanzo kabisa.
Vizuri.
Vizuri kabisa. Sasa tunaona kwa wenzenu au tukiangalia kwenye TV watu wengi sana wanacheza mpira wa ngozi. Kwa nini nyinyi mkaamua kucheza huu mpira wa kiasili ambao mnautengeneza wenyewe kwa kutumia makaratasi?
Hatuna hela ya kununua, maana sisi tulizoea hivi hivi.
Yaani nyinyi mshazoea na mmeridhika kabisa kwamba huo mpira unatosha.
Ndio.
Hivi wewe binafsi una ndoto pengine ya kuja kuchezea klabu kubwa duniani au Tanzania?
Klabu kubwa.
Kama klabu gani ambayo unatamani kesho kesho kutwa unacheza pale na ujisikie vizuri?
Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Ndio.
Yanga ni mchezaji gani ambaye unampenda?
Makambo.
Makambo.
Ndio.
Kwa nini Makambo na sio wachezaji wengine?
Yeye alijifunza kipaji kikubwa.
Ana kipaji kikubwa.
Ndio.
Okay, dogo pia naona wewe umevaa Mwananchi. Na wewe ni mwananchi?
Ndio.
Na unaipenda Mwananchi kabisa?
Ndio.
Na una ndoto ya kuwa mwananchi?
Ndio.
Na pengine sasa ni mchezaji gani ambaye unampenda pale Yanga?
Fiston Mayele.
Mayele. Hebu fanya ile style yake tuone ile style yake kwanza ya Mayele. Hebu tufanyie ya Mayele. Ai. Sasa hivi tunaona unacheza mpira kama huu, si ndio? Lakini unasema una ndoto kubwa ya kuchezea klabu kubwa kama Yanga, si ndio? Sasa pengine ni mikakati gani ambayo umeiweka unasema sasa mimi kupitia hiki kipaji changu kabisa mimi Yanga nitaweza kucheza. Na pengine kama ulivyosema unampenda Mayele, yani uonekane kama Mayele vile. Kwa sababu sasa hivi tunaona umeanza kucheza na mpira huu wa kutengeneza nyinyi wenyewe. Sasa pengine huoni kama utapata shida endapo sasa unaenda kucheza klabu kubwa kama Yanga ambao hawachezi mpira kama huu?
Nitajifunza kuchezea na mpira kama ya gozi.
Mpira wa gozi.
Ndio.
Kwa hiyo hii huwa mnachezea kwenye kipindi hiki ambacho mnakuwa ni watoto.
Ndio.
Ila baadaye
tutachezea gozi.
Lakini mkianza kucheza na mpira wa ngozi mkiwa bado ni wadogo kama hivi, huoni kama inawajenga zaidi kuwa wachezaji wazuri baadaye?
Ndio.
Na kuna mtu ambaye anakutazama sasa, yuko Dar es Salaam, yuko Marekani, yupo Uingereza, unatamani pengine akusaidie nini ili pengine sasa kipaji chako kiboreke zaidi?
Nisaidie mpira.
Kwa mtu akikununulia mpira wewe tayari yani kipaji chako kinang'aa.
Ndio. Na six.
Na viatu vya kuchezea mpira.
Na jezi.
Kwa mtu ambaye anakutazama natamani pengine angekusaidia jezi, akusaidie kiatu cha kuchezea mpira na mpira wenyewe.
Ndio.
Sasa dogo mwingine hapa nilianza naye. Na nitakuja kuzungumza nawe dogo. Wewe unaonekana mdogo kabisa lakini una machepele mengi. Ehe. Dogo, kuna mtu anakutazama kupitia Simamia TV sasa hivi. Yuko Tanzania au nje ya Tanzania. Unatamani akusaidie nini ili sasa kipaji chako kiwe kikubwa, uwe na ndoto kama ambayo umesema unataka kuchezea klabu ya Yanga?
Aanzie jezi, maana asipokuwa na jezi hautaonekana. Anaanzia jezi, mpira, 6. Vyote hivyo vitanisaidia kwenye mpira.
Kwa ukipata jezi, ukapata viatu vya mpira, ukapata na mpira wenyewe, basi vinakusaidia kwenye kuboresha kipaji chako.
Ndio.
Hivi mazoezi unafanya kila siku?
Ndio.
Asante. Kuna mdogo mwenye machepele. Dogo, mambo vipi? Hebu angalia kwenye kamera kwanza. Ehe, unaitwa nani?
Uthaimini Rajabu.
Unaitwa?
Uthaimini Rajabu.
Salmin Rajabu. Hivi unacheza namba ngapi ukiwa uwanjani?
Namba 11.
11.
Ndio.
Ehe, tunaona tumewakuta hapa mnacheza hako kampira kakutengenezwa na mikono, si ndio? Wewe unapokuwa unacheza huo mpira unajisikiaje?
Sikia vizuri.
Na una ndoto ya kuchezea klabu gani hapa Tanzania?
Kama Simba.
Wewe ni Simba na naona kabisa kitu nyekundu hapa, sio? Unampenda mchezaji gani kutoka tena na nembo ya Simba, Simba Sport Club. Ni mchezaji gani ambaye unampenda pale Simba?
Sako.
Nani?
Sako.
Sako. Kwa nini Sako na sio wachezaji wengine?
Kwa sababu yeye ana kipaji kingi.
Ana kipaji kizuri.
Ndio.
Wengine hawana vipaji kabisa pale Simba. Yeye peke yake ndo ana kipaji.
Na wengine.
Aha, pengine ukiwa mkubwa unatamani kuchezea klabu gani hapa Tanzania?
Simba yenyewe.
Simba. Kwa nini sio Mtibwa, Azam na sehemu nyingine? Au Kagera Sugar ambayo iko kwenye mkoa wako wa Kagera?
Amna, kati ya Yanga au Simba.
Kati ya Yanga au Simba. Okay, mwingine ambaye tumemkuta hapa anacheza tena, huo ndio umeushika mpira. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa Onyango?
Ndio.
Onyango aka au una jina lako lingine la kuzaliwa nalo la wazazi waliokuita? Au unaitwa nani?
Leo sawa.
Na wewe unapenda sana kucheza huu mpira na tunaona umeushikilia kabisa.
Ndio.
Pengine wewe unatamani kuja kuchezea klabu gani hapo baadaye?
Simba.
Kwa nini Simba?
Ninaiamini sana.
Unaiamini Simba peke yake. Anyway, kuna mtu ambaye anakutazama kupitia Simamia TV sasa hivi. Unatamani akusaidie nini ili utimize hiyo ndoto yako ya kuja kuchezea klabu yako hiyo unayoipenda Simba?
Anisaidie kunifundisha kucheza mpira.
Labda kuna yani kama vifaa ambavyo unatamani akusaidie ili sasa uboreshe kipaji chako kwenye vifaa.
Mpira, jezi na six.
Six unamaanisha viatu.
Ndio.
Okay. Sasa mimi nataka tumalize kwa namna moja hivi. Sawa? Si tumewakuta mnacheza. Tunataka sasa mjigawe hapa. Nataka mtengeneze yani kama Simba na Yanga. Umeona? Alafu mwanze kulisakata hapa rumba. Au mnasemaje? Ehe, haya. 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 Haya, niwaone. Yanga wako wapi? Haya, Simba. Haya. Haya, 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 Simba wako huku, Yanga huku, si ndio? Naona huyu jamaa amevaa nyekundu ila anyway, mnajua wenyewe. Haya, hebu sasa tuanze kuona mnacheza hapa. Ehe. Sasa si mmoja anakuja kuanzisha mpira kati. Haya, wa kuanzisha waanzishe sasa. Ehe. Kati ya Simba na Yanga kwa mchezo ambao umeucheza hapa, nani wakali? Nisikie sauti zenu.
Simba!
Okay, sawa. Mimi mtazamaji naamini ametazama. Kwa sauti zilizoongeleka hapa, zilizosikika, ameshajua nani wababe. Hebu tumalizie kwa hili. Hivi mnapokuwa mnacheza huu mpira ambao mnautengeneza nyinyi wenyewe kwa mikono, ni sheria gani ambazo zinawaongoza ili muweze kufaidi huu mchezo mnapokuwa kwenye mchezo? Sheria zile sasa za mpira ambazo mnazizingatia nyinyi. Naanza na nani? Hebu tuambie labda mnachokiangalia.
Tunakiangalia tusicheze rafu sana kwa sababu tunaweza tukaumizana, madhara yakawa mengine, wazazi wao wakapata hasara.
Yaani kwa maana kwamba rafu ili msiweze kuvunjana na nini na kuanguka sana, si ndio?
Ndio.
Jina lako kwanza nani?
Mpaji.
Mpaji nani?
Bryson.
Mpaji Bryson. Sheria nyingine mnayozingatia? Wewe? Wewe.
Maana kwenye mchezo lazima pawe penalty, kona na refa labda awepo, lakini sisi hapa hatuna msimamiaji wa kutusimamia kusema yeye amefanya vibaya, amefanya vizuri. Kila mtu hapo kifunga ile timu yao inafurahi, tunaondoka.
Kwa nyinyi ni kujifurahisha tu, kwenye zile sheria za mpira hamzizingatii sana kwa sababu pia ya mazingira, sio?
Hapana, tunataka tu na kipaji, hata wao tunaona kwenye TV na sisi tuje kuwa kama wenyewe.
Yaani wale walioko kwenye TV, wachezaji tunaona kwenye vilabu vikubwa, na nyinyi muwe hivyo.
Ndio.
Naona pia hapo umevaa Barcelona. Pia ni shabiki wa Barcelona?
Ndio.
Kwa nini unashabikia Barcelona?
Hamna, mimi tu nimeamua kuvaa hivi, lakini na yenyewe naishabikia, lakini sio sana.
Haya, kwa upande wa sheria nyingine ambayo mnazingatia pia? Dogo wa mwananchi hapa. Mwingine.
Tuwe na nidhamu.
Mnazingatia pia kuwa na nidhamu, sio?
Ndio.
Mwingine wa kumalizia kabisa kwenye sheria mnazozingatia? Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Musa Yusuf. Nasema tuzingatie sheria za michezo na kila kitu.
Zile zote mnazizingatia?
Ndio.
Lakini ukiangalia mazingira ambayo mnacheza yanaruhusu kweli? Kwa sababu lazima muwe na refa, muwe na kibendera, wale vibendera ambao wanakaa pembeni mnakuwa nao?
Hapana.
Changamoto sana inayosababisha msio nayo ni ipi?
Kwa sababu sisi ni watoto wala hawezi kukubali kwa sababu hatuwapi hela.
Kwa sababu hamwalipi pesa.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa mnawalipa pesa wakati mnakipiga humu uwanjani, basi wangekuwa wanakuja.
Na kwa sababu tuna mpira huu wa na mifuko wa plastiki hawezi kukubali.
Lakini sasa katika issue kama hii, pengine kuna walimu ambao huwa wanawafundisha mcheze hivi, mcheze hivi ili mboreshe vipaji vyenu.
Ndio.
Kama mwalimu nani ambaye anawafundisha?
Si kwa jina naitwa Mwalimu Charles Bita Babaji.
Huwa anawafundisha siku gani sasa?
Siku ya Ijumaa.
Anawafundishia wapi?
Shuleni uwanjani.
Yaani unamaanisha kwamba mnafundishwa na walimu wale wa shule. Nilikuwa namaanisha yani walimu ambao wanawafundisha mnapokuwa mmekuja uwanjani hapa.
Hapana.
Mnacheza nyinyi wenyewe tu mnavyojua.
Ndio.
Okay, shukrani sana. Mtazamaji wa Simamia TV, tumeweza kuzungumza na madogo ambao tumewakuta katika uwanja huu wa Kabanga ambao wanacheza mpira wa kutengeneza wao wenyewe kwa kutumia mikono. Na mimi nimeweza kusikia kile ambacho wamekizungumza. Wamezungumza mengi sana, lakini yote katika yote wanatamani watu wa kuweza kuwafadhili kupata vitu kama jezi, viatu pamoja na mipira ili waweze kuboresha vipaji vyao, kwa sababu wao wenyewe wamesema kwamba wanatamani kuchezea vilabu vikubwa kama Simba na Yanga. Mimi sina la ziada. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Asante sana.